Halmashauri ya Singida Vijijini ni miongoni mwa halmashauri saba zilizopo katika mkoa wa Singida, zikiwemo manispaa ya Singida, Ikungi, Manyoni, Itigi, Mkalama, Iramba na halmashauri ya Singida Vijijini. Halmashauri hii inakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya 284,895, wanaume wakiwa ni 141,962 na wanawake ni 142,933, na hii ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Halmashauri ya Singida Vijijini ina jumla ya kata 21, vijiji 84 na vitongoji 435. Uchumi wa halmashauri hii inategemea zaidi sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Mazao ya biashara katika halmashauri hii ya Singida Vijijini ni alizeti, vitunguu, mahindi, dengu, pamba na zao la katani. Zao la alizeti ndiyo zao kuu lilimwalo kwa wingi katika halmashauri ya Singida Vijijini na mkoa wa Singida kwa ujumla. Afisa kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya Singida Vijijini, Natalia Mosha, hapa anatueleza zaidi.
Halmashauri ya wilaya Singida ni miongoni mwa halmashauri katika mkoa wa Singida ambazo wakulima wake ni wakulima wa mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara, ambapo mazao ya chakula ni mahindi, mtama, uwele, mihogo pamoja na viazi vitamu. Mazao ya biashara wanayolima ni alizeti, vitunguu, dengu, pamba pamoja na katani.
Tunashughulika na ukamuaji wa alizeti. Tuna wanachama 37, alafu kila mkulima anapewa mbegu na halmashauri, na hiyo mbegu waga wanalipa baada wakishavuna, wanalipa, wanarejesha hizo pesa baada ya kupewa mbegu. Kila ekari moja walikuwa wanapata gunia 5 4, lakini sasa hivi tukianza kutumia mbolea tunapata mpaka gunia 8 mpaka 12. Ndio kilimo cha kisasa hicho ambacho tunaita hiyo tupande sasa hivi, na mbegu ambayo inatolewa na halmashauri mwaka huu ilikuwa imetusaidia sana, sio kama zile za nyuma ambazo zilikuwa zinarefuka mpaka unaingia shambani, alafu kuvuna kwake ulikuwa unavuna inakauka kwa msimu mwingine ndefu mwingine fupi. Sasa hivi halmashauri imeanza kujitahidi sana kwa kutuletea sisi mbegu ambazo ni nzuri, ila zaidi tulikuwa tunahitaji mbegu kama Hysan, ndio ni nzuri zaidi na zinakauka kwa pamoja, au mafaa kilimo wale ndio wametusaidia zaidi kwa kuelimisha wananchi na kupanda kwa kisasa. Maana ukipanda kwa mbolea ndio unavuna vizuri, lakini ukipanda holela holela na ng'ombe huwezi kupanda vizuri. Ndio maana unapata waziri ukapata gunia 4 au unapata gunia 3, lakini sasa hivi ukipanda kisasa unapata gunia 8 mpaka 12.
Zao la mahindi ni miongoni mwa mazao ya chakula na biashara katika halmashauri hii, ambapo afisa kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya Singida Vijijini, Natalia Mosha, anatueleza zaidi.
Halmashauri pia imepata mbolea ya ruzuku ambayo imeuzwa kwa wakulima kwa bei ya ruzuku. Ukilinganisha msimu uliopita na msimu huu, msimu uliopita wakulima walinunua tani 336, lakini kutokana na mwitikio na kuona matunda ya kutumia mbolea ya ruzuku, wakulima kwa msimu huu wameweza kutumia mbolea kiasi cha tani 711 ambacho kimewawezesha kuzalisha vizuri hasa zao la mahindi.
Kwa kweli hali ya mazao kwa mwaka huu, mahindi na alizeti, kwa kweli mahindi mwaka huu ni mengi ya kutosha, na kwamba tunashukuru tunaendelea kuendelea kununua kwa wakulima na yanapatikana kwa wakati. Shida kidogo nyuma kulikuwa na uhaba wa bei masoko, manake yalikuwa hayajafunguka. Sasa hivi tunaona tunashukuru kwamba hata bei kidogo imeanza kuonekana na wakulima wanapata hela na bei naye sasa hivi zimeinuka kidogo kwa ujumla. Hivyo mimi binafsi kwa Kwa maono yangu kwenye ofisi yangu, nadhani kwamba nimefurahi kwamba bei zimeonekana na wakulima naye wanapata pesa. Sasa hivi tunaonelea kwa bei nzuri, bei ilivyotangazwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeipata na tunaendelea kutumia hiyo bei ambao wananchi naye pia wanasaidiwa. Sasa hivi wanapata hela zao vizuri kabisa, na bei sasa hivi zinaenda vizuri na mazao yako ya kutosha, sio ya ubabaishaji.
Sio tu kilimo, lakini pia wakazi wa halmashauri hii wafugaji maarufu wa kuku, ng'ombe, mbuzi na punda. Bi Felista Richard ni mfugaji wa ng'ombe na mbuzi wa kisasa kutoka katika kijiji cha Msimihi katika halmashauri ya wilaya ya Singida Vijijini. Hapa anatueleza zaidi.
Nimeanza mradi huu wa ufugaji wa ng'ombe baada ya kuona kipato tulichonacho ndani ya familia ni kidogo na haikizi mahitaji yetu sisi. Kwa hiyo tukaanza kuwaza mimi na mume wangu kwamba tufanyaje ili tuweze kupata unafuu wa maisha. Tukawaza tuchukue mkopo, tukamchukua ng'ombe mmoja ambaye ni huyu hapa Maua kwa thamani ya 1,800,000 kupata. Vomleta tulimchukua, tukaambiwa kwamba alikuwa kwenye eneo ambalo chakula hakipo vizuri. Kwa hiyo siku tulivyomleta alikuwa anatoa lita 4. Lakini tukaanza kufuata maboresho yanayotolewa na maafisa mifugo kadri walivyokuwa wanatutembelea kwamba tutafute majani ya ambayo yanafaa kama vile elephant grass na milusina, pumba, mashudu. Basi production yetu ikaja sasa, ng'ombe akarudi ile kwenye production yake ambayo tuliambiwa kwamba ni 8 9, 8 asubuhi, 9 jioni.
Katika upande wa mifugo, Halmashauri ya wilaya ya Singida imefanikiwa kuwawezesha wafugaji kupata ruzuku ya madawa ya uogeshaji, ambapo wafugaji wanaogesha mifugo yao kwa ajili ya kuwakinga na magonjwa kama kupe. Na pia wataalamu wanatoa elimu ya ufugaji bora katika maeneo ya kata, ambapo wafugaji wengi wameweza kupata hiyo elimu na kuitumia hiyo elimu katika kuboresha mifugo yao. Pia ijulikane kwamba halmashauri ya wilaya Singida tuna kuku wengi ambao wanauzwa hadi Dodoma. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote halmashauri ya wilaya Singida waje wajipatie kuku ambao ni wa kienyeji kabisa.
Halmashauri ya Singida Vijijini ni maarufu katika ufugaji wa kuku. Bi Catherine Kilongo, mkazi wa kijiji cha Mtinko katika halmashauri ya Singida Vijijini, ni mfugaji wa kuku, samaki na kilimo cha mboga mboga. Hapa anatuelezea zaidi.
Hapo unavyoliona hili banda langu, hapa ni mahali huwa naweka dawa kwa sababu viatu huwa vinabeba vijidudu vingi. Kwa hiyo nimetengeneza hivi hapa, nasafisha, naweka maji, naweka na dawa. Kwa hiyo ninapoingia na buti zangu nakanyagia. Na humu ndani nakuwa na kanda mbili, yani hizi huwa zinakaa huku huku hazitoki. Na hivi ninavyozungumza na nyie ndo niko kwenye maandalizi ya kupokea vifaranga. Kwa hiyo hapa nikishaweka dawa hapa, tunaingia huku kwenye banda huku, karibuni kwenye banda langu. Huyu ni kuku aina ya broiler. Mwanzo kabisa nilivyoanza kufuga 2017, Nilianza na kufuga broiler, nilikuwa nawatoa Dar es Salaam. Kwa kweli mimi nilikuwa mfugaji wa kwanza huku. Baadaye wakawa vifaranga vyao vinakufa kufa. Na yenyewe yanakuwa makubwa, mazito. Huyu anaenda mpaka kilo 6. Huyu yuko mpaka kilo 5. Huyu hapa na miezi 2. Huyu unayemuona hapa. Lakini ni mzito. Kwa hiyo ndio maana nasema watu, ndio maana watu wanapenda kuja kununua hapa. Kwa sababu ana uhakika amelelewa vizuri. Na baada ya muda mfupi mtu anatengeneza pesa.
Halmashauri ya Singida imeweza kujiongezea mapato kwa kupitia uvuvi, ambapo mwenyekiti wa halmashauri ya Singida Vijijini Elia Diga na afisa kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya Singida Vijijini Natalia Mosha wanatueleza zaidi.
Halmashauri ya Singida tangu 2010 kwenye kilimo tulikuwa tunakusanya sio chini ya milioni 200 na pointi, ilikuwa haifiki hata milioni 300, kwa sababu kwa mapato yote jumla tulikuwa tunakusanya karibu milioni 700 tunamaliza msimu kulingana na halmashauri jinsi ilivyo. Lakini kutokea hapo halmashauri imekuwa na juhudi ya kuongeza mapato hasa kwa kupitia kilimo, uvuvi na mifugo. Katika nyanja hizi tatu ambazo tunazifanya, na kama halmashauri yetu inavyojitahidi na maafisa wetu pamoja na mkurugenzi na wataalamu wote walivyo, tumeshirikiana kuhakikisha kwamba halmashauri ya Singida inakuwa na mafanikio makubwa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Mama Samia pia ametuhamasisha kiasi kikubwa, kwa sababu hata waandishi mnavyoona, hata jengo lenyewe hili lina staili, kwa sababu ni kwanza lina rosheni tatu, alafu ni jengo lililojengwa kisasa zaidi, na ukiangalia hata nyumba za watumishi zimejengwa kisasa zaidi. Lakini pia bado halmashauri kwa sasa imeendelea kupandisha mapato. Kwa msimu wa mwaka 2020-2024 tulikusanya zaidi ya bilioni 1 na milioni 500. Katika hizo unaweza kugundua kwamba tumetoka kutoka 2010 mpaka 2024 na hapa tumepanda kiasi gani. Lakini kwa sasa tunaenda kasi zaidi, kwa sababu katika bilioni 1 na milioni 500 tumeingia mwaka huu wa 2024 23 24 tumekusanya bilioni 1.8 na zaidi. Na katika hizo kilimo peke yake tumekusanya zaidi ya milioni 700. Lakini pia ukienda kwenye mifugo tumekusanya zaidi ya milioni 54. Ukienda kwenye uvuvi ambao huko nyuma uvuvi tulikuwa hatupati kitu chochote kabisa na tulikuwa hatushughuliki nao. Lakini kwa sasa kwa sababu tumepanda samaki katika maziwa yetu ambayo Mungu ametusaidia, mvua zimenyesha, maji yametuama ya kutosha na tuna maziwa kama matatu ambayo yako vizuri. Kwa mwaka huu peke yake tumekusanya milioni 15. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka, kwa kukusanya zile bilioni 1 na milioni 800 tulikuwa na asilimia 91. Na kwa mwaka unayekuja lengo letu tutakuwa na zaidi ya bilioni 2.4, na hizo tutazikusanya. Kwa sababu gani? Kwa mwezi huu peke yake ambao ndio tunaona maliza leo, tuna zaidi ya milioni 221 ambazo ziko kwenye akaunti kuanzia sasa.
Pia kwa upande wa uvuvi, halmashauri ya wilaya ya Singida imefanikiwa kupata wataalamu watano wa uvuvi ambao wamepelekwa katika kata zenye mabwawa ambayo yanawezesha wavuvi kuvua na kupata elimu. Hadi sasa tumeweza kuwafundisha wavuvi na wavuvi wameanza, wafugaji wa samaki wameanza kufuga samaki Katika maeneo yao. Hii ni chanzo kikubwa sana cha mapato na ni chanzo kikubwa cha lishe kwa familia. Maana wakulima wafugaji wengi walikuwa hawajui namna ya kufuga samaki majumbani, lakini sasa wameshapata hiyo elimu. Nipende kutoa shukurani zangu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata wataalamu wa uvuvi katika maeneo yetu.
Halmashauri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameshirikiana katika kutoa elimu juu ya ufugaji na biashara ya samaki kwa lengo la kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na vikundi. Bi Sianaeli Limo wa kijiji cha Malolo kilichopo kata ya Mtinko na Bi Catherine Kilongo mkazi wa kijiji cha Mtiko katika halmashauri ya Singida Vijijini wanatueleza.
Huu mradi ni mzuri kwa kweli, mzuri kwa sababu nasema hivyo, hata mimi umeninufaisha. Mimi binafsi nilikuwa mfanyakazi hapo hospitali, ni nesi, lakini nimekuja kupitia huu mradi wa samaki nimeweza kutengeneza duka langu hilo hapo la dawa kupitia huu mradi wa samaki. Hizo frame juzi nimemalizia frame nyingine ambayo nimefungua saluni yangu ya kike na ya kiume kupitia huu mradi. Kwa hiyo kiukweli huu mradi unaninufaisha. Hivyo na washauri wengine watakao taka kuufuga huu mradi nani hawa samaki, yani mimi niko tayari kumsaidia mtu kwa lolote, ushauri, mawazo, tutamwelekeza. Japo mimi mzee ndo alienda kwenye hayo mafunzo, ila alikuja kunifundisha na mimi mpaka nikaelewa. Kiukweli unanufaisha vile vile hata ada ya mtoto. Yaani sasa hivi sina nani ndogo ndogo za kusema mtoto akipata shida nini, inabidi niingie kwenye mfuko wangu. Na mpaka sasa hivi nina mfuko wa akiba kwa ajili ya nini? Ya hawa samaki. Ikifika wakati labda chakula imekuwa changamoto, inabidi nikanyofoe kule ili niweze kuwanunulia chakula. Ila kwa sasa hivi kwa sababu nimevuna mahindi, chagua mahindi yale ambayo hayafai, ninaenda na yakoboa vizuri, baraza changanya na shudu na wawekea chakula.
Soko la samaki ni kubwa sana kwa sababu samaki ni mboga, ni lishe nzuri, ni nyama ambayo haina magonjwa kwenye miili. Na kwa huku kijijini ni rahisi mtu kununua samaki wawili watatu kuliko ni kilo ya nyama. Kwa hiyo soko la samaki ni kubwa. Ninapotangaza tu kwamba nitauza samaki, watu wanakuwa wengi. Wake wale wa jumla, wake wale wa rejareja, na wakati mwingine tunakaanga kama mnadani hivi tunaenda kuuza. Sana sana sana. Na umri huu mimi kwangu nyama utaisubiri. Nakula sana samaki na kuku.
Zao la kitunguu katika halmashauri ya Singida limekuwa ni tegemezi kutokana na kuwa ni moja ya zao la kimkakati katika mapato ya mkoa huo na kwa mkulima mmoja mmoja. Mwenyekiti wa halmashauri ya Singida Vijijini Elia Diga na afisa kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya Singida Vijijini Natalia Moshe wanatueleza zaidi.
Kwa hiyo niwahamasishe wakulima wote, wakulima walioko Singida, kwanza wajisikie umuhimu wa kulima kilimo cha umwagiliaji. Na katika kilimo cha umwagiliaji kuna manufaa makubwa sana. Kwa mwaka huu kuna wakulima ambao wamemwagilia vitunguu, wamevuna kiangazi, wameuza gunia moja shilingi 280,000 mpaka 300,000, na waliofaidi ni wa hapa kwetu. Na umeona kuna baadhi ya watu wamepata fedha nyingi sana za kutosha. Kwa hiyo niwahamasishe wakulima wote, maji yote mahali yalipo kwenye mabonde yote, mabonde yale tulionayo, tuendelee kumwagilia, tumwagilie kwa nguvu kubwa ili kuifanya halmashauri yetu isogee. Na ninaamini katika kilimo cha umwagiliaji tutafanikiwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini? Tushukuru sana waziri wetu Bashe. Ametusaidia kiasi kikubwa. Amefika mpaka halmashauri yetu, amefika hasa kijijini kwangu. Alipofika katika maeneo haya amehamasisha, sasa watu wamehamasika, wanalima kitunguu cha mbegu, wanalima kila zao ambalo linaweza likamsaidia mkulima. Na utakapoona mazao yetu yaliyopo kwenye banda letu, lakini utakapoona pia mazao tunayoyaonyesha hapa kwenye Nane Nane, Utaona ni kwa jinsi gani Singida tumeamua kutoka mahali tulipo ili tutembee kwenda mbele.
Tumewezeshwa halmashauri kulima zao la vitunguu kwenye maeneo yetu mengi. Kama utakavyoona kwenye display yetu, kuna maeneo mengi yenye vitunguu. Wakulima wengi wanazalisha mbegu ya vitunguu na wanazalisha vitunguu, na tunapata soko kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wadau wote halmashauri ya wilaya ya Singida waje wajionee, na tunawakaribisha waje wawekeze halmashauri ya wilaya ya Singida kwa ajili ya kuboresha kipato cha wakulima na kipato cha halmashauri pia.
Tunalima aina nyingi za mazao ikiwemo katamu kama hii hapa. Mazao ni kama vile hii hapa mnaona dengu, katamu, mahindi hapo tumekatakata, alizeti. Ila ili hapa nako ni zao mojawapo tunaolima sisi, ni zao la biashara. Ni zao ambalo tunalima kwa muda mfupi baada ya mvua kuisha, kuanzia mwezi wa 3 na kuendelea. Ni zao ambalo halihitaji mvua sana, linahitaji mvua kidogo. Tunatumia hili zao linatumika katika tukivuna waga tuna ni zao la biashara kama vile waga tunachukua mafuta, shudu. Ni zao letu katika eneo letu hapa la Mjuguda, katika kijiji cha Mjuguda.
Wizara ya Kilimo katika kuhakikisha inaongeza tija katika kilimo imeweka wataalamu wa kupima udongo na ukusanyaji wa kanzi data katika kila halmashauri nchini ili kuhakikisha inakuwa karibu na wakulima katika kutoa elimu juu ya mabadiliko ya tabia nchi na kilimo cha kisasa, huku akifafanua zaidi juu ya mradi mkubwa wa kilimo cha umwagiliaji uliopo katika kata ya Msange.
Kikubwa ambacho tunakifanya katika ofisi yetu ni kuhimiza wakulima waweze kupima afya ya udongo, na tunawaelekeza, maana majukumu ya kwao ni kuwapa elimu, lakini pia kwenda kwenye mashamba yao kwa ajili ya kuchukua sampuli. Na uchukuaji wa sampuli tunashirikiana na wakulima. Kuna vigezo vya muhimu kwa wakati wa kuchukua sampuli. Tunapoenda kule kwenye shamba, tunaangalia uniform ya shamba, tunaangalia mgawanyiko wa shamba, tunaangalia pia udongo jinsi ulivyo katika shamba husika, lakini pia tunaangalia ukubwa wa shamba ambao vyote tunavipata pia kutoka kwa mkulima, lakini pia kuangalia mazao ambayo mkulima anayalima. Kwa hiyo vitu ambavyo tunaenda kuvifanya tukiwa shambani, cha kwanza ni uchukuaji wa sampuli, lakini kwa kuangalia vigezo nilivyotangulia kuvisema. Katika uchukuaji ule wa sampuli, tunachukua eneo ambalo sio la vichuguu, maana vichuguu vinaweza vikatuonyesha kwamba shamba lina rutuba lakini kumbe halina rutuba. Lakini tunaepuka, tunaenda mbali zaidi ya mita 2, mita 3 kutoka kwenye barabara ilipo, maana barabara za kwetu kuu sana ng'ombe huwa wanapita. Kwa hiyo unapoenda kule unaweza kukuta ameenda vinyesi vya ng'ombe ukachukua shamba likakuonyesha na rutuba, kumbe hakuna. Kwa hiyo kuna vigezo vya kwenda kuangalia. Kwa hiyo tunapochukua ile sampuli, tunachukua taarifa za mkulima, tunaangalia ukubwa wa shamba, tunachukua mazao ambayo analima kwenye lile shamba, tija ya kipindi kilichopita au msimu uliopita, lakini pia matarajio ya mkulima atakayoenda kuyapata kutokana na upimaji wa udongo na ushauri atakaokuwa amepatiwa. Baada ya ile tukio la kuchukua sampuli ya udongo, tunakuja sasa upande wa maabara tukiwa na vitu vyote vya muhimu. Lakini pia zaidi kubwa zaidi ni kwamba tunachukua mpaka na GPS coordinates, kwa sababu mfumo wetu sisi unafanya kwa mfumo wa GPS. Baadaye kwamba taarifa zetu zitabaki kwenye mfumo wa GPS. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa maabara, tutazipokea zile sampuli, tunaziandikisha. Tukishamaliza hapo, tunakuja kuanza kuzishughulikia.
Mpaka sasa kwa kutumia huu mfumo wa Mbolea umeweza kusaidia sana wakulima kwa sababu mbolea zinazokuja zinakuja ni mbolea za ruzuku na za bei nafuu, kwa maana ya kwamba mkulima analipia nusu ya bei ya ule mfuko. Kwa hivyo mpaka sasa tumeweza kuwaelimisha wakulima kwa kiasi kikubwa namna ya kujisajili kwenye huu mfumo, namna ya kujisajili kuanzia kwenye vijiji mpaka wao kupata namba na umuhimu wa wao kuwa na hii namba ya mkulima. Inawasaidia kupata mbolea kirahisi, lakini pia hata huko mbele tunatamani kuanza kutumia hizi namba kwenye kupata mbegu za ruzuku, hasa katika zao letu la mkakati la alizeti. Lakini pia mpaka sasa tumefanikiwa kusajili wakulima 13,433. Hii ni kwa wilaya ya Singida. Lakini pia huu mfumo tangu umeanza kufanya kazi, maana tumeanza kufanya nao kazi huu mfumo kuanzia mwaka wa 2020-21 mpaka 2021 mpaka sasa 2024, na bado tunaendelea kuutumia na umeweza kutusaidia, maana wakulima pia wameweza kupata hizi pembejeo kwa urahisi zaidi, lakini pia kwa bei nafuu ambazo zinawasaidia katika kutumia kwenye mazao, ambapo zinasaidia pia kuongeza tija ya uzalishaji kwa wakulima na mazao yao pia.
Kwa mwezi huu peke yake ambao ndio tunaona maliza leo, tuna zaidi ya milioni 221 ambazo ziko kwenye akaunti kuanzia sasa. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani tunafaidi na tutafaidi zaidi kwa sababu mama ametuwezesha mpaka sasa tumepata fedha za kutosha za umwagiliaji kwenye bwawa la umwagiliaji la Msange zaidi ya bilioni 17. Hapa ndio tunaenda kumheshimisha Mama Samia kwa sababu fedha zile alizotupa na mradi tayari mkandarasi ameshakabidhiwa na alipaswa aanze kazi tangu tarehe 26, lakini kulingana na changamoto chache ambazo zipo zitamalizika, na leo wako site wanaendelea na kazi, kazi ile itaisha na tutaamini tutapata mapato makubwa zaidi kupitia kilimo, mifugo na uvuvi. Na tutaendelea kupanda samaki ili tuendelee kupata matokeo makubwa zaidi. Na huwezi kuamini kwenye haya maziwa kuna samaki wakubwa kwelikweli. Sato moja anazidi hata kilo 4 mpaka kilo 5. Kwa hiyo unaweza kuamini kwa jinsi gani kama maji yatapatikana na kwa msimu mzima tutakuwa tunavuna vizuri. Lakini pia tuishukuru sana serikali. Serikali wanaendelea kutupatia ruzuku ya dawa za kuogesha mifugo yetu. Na sisi hapa kama halmashauri ya Singida tunapata ruzuku dawa lita 348. Lita 348, mchomvyo mmoja wa ng'ombe ni shilingi 100 kwa maelekezo ya serikali. Lakini mchomvyo mmoja wa kondoo na mbuzi ni shilingi 50. Wakulima wanaokolewa kwa sababu ng'ombe wanakuwa na afya njema, lakini pia wafugaji wamesaidiwa. Kwa sababu kwa mwaka ukiangalia ng'ombe moja akichomvya kwa wiki, kwa mwezi mara mbili, maana yake mkulima huyu atapata, ukienda kwenye hesabu za kawaida za haraka haraka, kwa mwezi ataogesha ng'ombe moja kwa shilingi 200. Ukimfanyia kwa mwaka miezi 12, maana yake ni 2400. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani serikali imewajali wafugaji, lakini pia imewawezesha. Kama mtu ana ng'ombe 100, maana yake kwa mwaka ataogesha ng'ombe zake kwa shilingi 240,000, ambazo ni kiwango kikubwa sana. Maana yake alipaswa auze ng'ombe wawili au mmoja ambayo angeweza kuogesha wenzake. Lakini serikali imeamua kulichukua hili, imeligharamia na inaendelea kuitendea haki halmashauri ya Singida. Kwa hiyo ni wahamasishe wakulima wote, wakulima walioko Singida, kwanza wajisikie umuhimu wa kulima kilimo cha umwagiliaji. Na katika kilimo cha umwagiliaji kuna manufaa makubwa sana. Kwa mwaka huu kuna wakulima ambao wamemwagilia vitunguu, wamevuna kiangazi, wameuza gunia moja shilingi 280,000 mpaka 300,000. Na waliofaidi ni wa hapa kwetu. Na umeona kuna baadhi ya watu wamepata fedha nyingi sana za kutosha. Kwa hiyo niwahamasishe wakulima wote, maji yote mahali yalipo kwenye mabonde yote, mabonde yale tulionayo, tuendelee kumwagilia, tumwagilie kwa nguvu kubwa ili kuifanya halmashauri yetu isogee. Na ninaamini katika kilimo cha umwagiliaji tutafanikiwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini?
Shukuru sana waziri wetu Bashe, ametusaidia kiasi kikubwa. Amefika mpaka halmashauri yetu, amefika hasa kijijini kwangu. Alipofika katika maeneo haya amehamasisha, sasa watu wamehamasika, wanalima kitunguu cha mbegu, wanalima kila zao ambalo linaweza likamsaidia mkulima. Na utakapoona mazao yetu yaliyopo kwenye banda letu, lakini utakapoona pia mazao tunayoyaonyesha hapa kwenye Nane Nane, utaona ni kwa jinsi gani Singida tumeamua kutoka mahali tulipo ili tutembee kwenda mbele. Na mimi nataka kuwaambia, na baada ya mwaka moja tutaomba waziri mwenyewe Bashe, kama Mungu akimweka hai, lakini pia akiendelea kuwa kwenye nafasi yake, na sisi tunamwombea Mungu abaki pale, aje ashuhudie kile alichokifanya katika maeneo ya Singida. Lakini pia Mama Samia tunamshukuru kwa sababu ametuwezesha kiasi cha kutosha. Tunawashukuru sana, shukuru viongozi wote walioko katika mkoa wetu wa Singida. Mheshimiwa Halima Dendego kama mkuu wetu wa mkoa anatuhamasisha kilimo hiki na anasimama mwenyewe. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa DC wetu, Mheshimiwa Gondwe, wote hao wanasimamia kilimo kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunakishukuru chama chetu kwa sababu wao ndio wenye watu. Sisi tunaisimamia serikali, ndio wauza duka. Tutaendelea kuliuza hili duka ili liwe na mafanikio makubwa, hasa kuhakikisha kila mkulima awe na fedha mfukoni. Hiyo ndiyo hoja yetu ya halmashauri ya Singida. Mpango mkakati ambao tunao kwa sasa, kwanza kuhakikisha kilimo cha umwagiliaji, ule mradi tulioupata wa Msange na Mgamo unakamilika. Ule ndio mpango mkakati tulionao. Lakini mpango mkakati mwingine tulionao ni kuwashauri wakulima wale wafugaji wa mifugo wafuge kiutaalamu zaidi, badala ya kuwa na ng'ombe wengi ambao mkulima badala ya yeye kukonda, yeye anakonda na ng'ombe wanakonda. Kwa hiyo tunataka mkulima afuge ng'ombe wachache, lakini wawe na afya nzuri, wampe faida kubwa. Ni kwa nini? Kwa sababu unaweza kukuta wakulima wengi, wafugaji wengi wanakuwa na mifugo, wanahamishwa na mifugo badala ya wao kuhama. Kwa hiyo wanahamishwa na mifugo, mahali anapotaka kwenda anahamishwa, mahali anataka kwenda anahamishwa. Ng'ombe wamekonda na yeye kakonda. Kwa hiyo kilichopo tunataka wafuge kisasa zaidi na ili tufaidi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali iendelee kuleta ruzuku na ikiwezekana waendelee kutuongezea ruzuku ili mambo yaende. Lakini mkakati mwingine ni ujenzi wa majosho. Tunataka majosho, na sisi kwenye halmashauri yetu tuna bajeti ya majosho 10 kwa mwaka huu. Tunashukuru mbunge, tunamshukuru pia waziri, wanaendelea kujitahidi ili majosho hayo tuyapate. Tukipata yale majosho, ng'ombe wataogeshwa, tutakuwa salama zaidi. Lakini nje ya hapo, kama hatutafanikiwa kuogesha mifugo, mifugo itakonda. Na ndio maana unaweza kukuta wakulima wanakonda, wanakuwa na afya sio nzuri kwa sababu hali sio sawa. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye hili na kwenye swala la maji, watu watakula samaki, afya zitabadilika. Na unaona ukiwa umekula vizuri, akili itafanya kazi vizuri, lakini pia afya itabadilika, utafanya kazi kwa nguvu. Ninachotaka kushauri watu wafanye kazi kwa bidii. Kazi kwa bidii. Ukienda kwenye maandiko kuna eneo linasema afanyaye kazi kwa mikono ya ulegevu umaskini unamfuata, lakini anayefanya kazi kwa mkono wa nguvu utajiri unamhitaji. Kwa hiyo nawaomba wananchi wangu wa halmashauri ya Singida wafanye kazi kwa bidii, Mungu atatusaidia.